Prophet Mliri for real, hata kama afe leo, lakini jina lake haliwezi kufa kwenye maisha ya maelfu na maelfu ya watu. Alafu mzee na Mungu anatisha. Huyu mzee aligusa maisha yangu in within 2 weeks, kila kitu kilibadilika. Sijui unanielewa vizuri eh? Aligusa maisha yangu. What I can recall, nilikaa naye wiki 2 tu. And I believe, nakumbuka kipindi kile alikuwa yuko busy sana, lakini alipangua ratiba zake, akanipa nafasi, akanisikiliza, akanisaidia, akaniombea. Prophet Mliri sio tu mzee aliyenitangulia, ni mzee aliyenisaidia. Mimi amenipa maisha. Kuna msemo mmoja wa Faransa wanasema, respectez les gars qui ont vécu, waheshimu wale wazee waliokutangulia.
Kuna nabii fulani hivi yuko hapa Lubumbashi kwa wakati huu, alikuwa hapo ana kanisa kake fulani pale pale Kinondoni pale. Alikuwa na mke fulani hivi mwimbaji maarufu tu, akamtoa kafara, akaua mke kwa ajili ya kibanda cha huduma, na leo mambo ya huduma amemshinda. Niliambiwa yeye ndo alikuwa kinara, yeye ndo alikuwa kinara, anang'ang'ana huyu jamaa huduma ifungwe, asiendelee na huduma hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu ana maslahi yake, anajua Kiboko akiendelea na huduma Lubumbashi, wallahi yeye hawezi kusikika, na ndio ukweli unaoendelea hapa. Yuko hapa mjini, hakuna anayejua kama yuko hapa, kafutika mazima. Mimi ni kitu kingine, Mungu amenipa neema na nyota kali. Huu ni wakati wangu, sio wakati wa kushindana mimi. Kwa yule jamaa aliyetoa mke wake kafara, mwimbaji yule dada alikuwa mwimbaji, dada alikuwa mwimbaji mzuri sana wa nyimbo pale Kenya pale, wote mnajua historia yake. Alikuwa anafanya baada ya kumtoa mkewe kafara yule mwimbaji, baada ya kumtoa mwimbaji wa watu kafara Kenya, akakimbilia Tanzania, akaenda pale Kinondoni akafungua fungua huduma, kafanya fanya madudu mengi, kafanya fanya madudu mengi, kabakabaka wanafunzi wa shule, huduma imemshinda, kaja Lubumbashi. Sasa baada ya kufika Lubumbashi, kaanzana upuuzi na mimi, kaanza ujinga na mimi.
Unapenda sana kuongea sana sana, unaongea sana sana sana. Hivi hujui kuna watu wanajua kuongea kuliko wewe na wamenyamaza kimya kimya kabisa? Wanajua kuongea, wana sauti nzuri ya kuongea kuliko wewe, wana uso mzuri wa kuonesha mbele ya watu kuliko wewe, na wanajua maneno mazuri ya kuongea kuliko wewe. Oh, hujaona kwamba ukiendelea kuongea hivyo utawahamasisha waongee kuhusu wewe pia? Uwe makini sana, chunga maneno ya kinywa chako. Ukifikiri una nguvu, wako wenye nguvu kuliko wewe. Ukifikiri una akili, kuna wenye akili kuliko wewe. Wengine wapo hai, wengine wamefariki. Kwa hiyo tulia ndugu, weka maji ndani ya kikombe, tulia, unywe maji baridi, acha maji moto wewe, yatakusaidia. Uelewe kwamba huwezi gombana na upepo. Upepo unavuma na hauonekane. Be careful, usishindane na kila mtu. Kuna watu huwezi shindana nao. Mungu amewapa neema wakainuka. Wewe ukigombana nao unagombana na aliyewainua. Be careful. God bless you.